Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Bwana Tyrese, tunazidi kumwaga moto, tunazidi kutiririka, mzee wa kinda ponda. Haya ni mambo, ni moto hatari.
Hatari mzee baba.
Kwa hiyo msisahau kusubscribe, ambao watu mnao join kwenye video zetu, msisahau kusubscribe na kuchoose na kucomment na kushare pia na kulike pia. Namba zetu za kuwasiliana za WhatsApp pia tuna 0713 21 24 34, hiyo namba yetu ya Tigo, na tuna Voda pia ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba za kuweza kutucheki kwenye WhatsApp ili tukawasiliana na nyinyi. Kwa hiyo mpango wetu bado uko pale pale, tunawakumbusha wadau tuko watu wengi, tukichanga hata shilingi 5,000 5,000 inatutosha nauli ya kwenda South Africa. Mimi na Tyrese kwenda na kurudi itakuwa nadhani kama tukichanga vizuri kwa watu ambao tulikuwepo. Kwa hiyo tunaombeni mje mchange ili tupate pesa kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo tours na Tyrese, tupige mguu kwa mguu mpaka South Africa, njia za panya hizo, chocho kwa chocho hizo mpaka South Africa.
Njia za panya.
Lakini pia tuna kipindi chetu chingine kipya sasa hivi tumekianzisha, kinaitwa mguu kwa mguu mpaka sehemu ulipo. Kwa hiyo tunapiga story mguu kwa mguu mpaka sehemu ulipo, tunapiga naye story and then tunarusha kwenye kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Kwa hiyo kipindi chetu kipo hicho pendwa ambao kimeanza juzi jana, ambapo tumeweza kumhoji huyo dogo fulani dogo dogo mmoja mchachari sana tari sana dogo yuko pale pale pande za Mwenge pale. Kwa hiyo tuendelea kuzidi kumwaga moto, tuko na Tyrese hapa pale tulipoishia pale alipoenda kumpeleka yule dogo kule Durban kwa Doni kule
Mdogo yule nampeleka kwanza debeni kwa Doni kule. Doni yule wa kipopo yule kumpa safari ya.
wakipopo
Basi kwa tuanze tuendelee pale pale tulipoishia. Umeona sasa askari wangu? Kabidi sasa mimi nikawa nimetoka zangu pale sasa naenda na madogo janja wapi debeni, si unajua zile kumpeleka dogo janja kule akasafiri. Juu nikatekenya mashine nini mzee hapo na kile kigo 5 hapo ndo nimetoka hapo tunaingia zangu debeni, si unajua zile. Kama hadi tumefika zetu mpaka pale nini, mimi nikamlukia bingwa mkurungwa, si unajua zile, nikamlukia hewani, oya bingwa.
Aha.
Nikampigia simu, oya bwana bingwa vipi, inakuwaje shwari? Umeona bwana Piga story naye pale, nikamwambia bwana njoo sehemu fulani bwana, mimi niko kwa mitaa ya C point, si unajua zile, niko mitaa ya C point, mitaa ya C point hapa.
Si pointi.
Kweli mwanangu ile mitaa ya C point mchizi katimba pale, umeona bwana, kaingia pale na range yake, ni si unajua Doni yuko vizuri, bingwa yuko vizuri. Kaingia pale na nini, nikamwambia bwana njoo mimi hapa kuna kigo 5 kiko pembeni hapa nini, nimechili hapa ni kweli. Kaja mwamba yule pale, kaja kanikuta niko mimi na wadogo janja. Ah bwana kafurahi sana kuniona, kakutana na ndugu yake sasa pale mwanae Uche. Vipi wakapiga piga story nini na kuongea ongea kipofu, unajua tena familia washakutana na nini, story story pale, bwana vipi? Sababu yule bingwa si anajua sisi majembe na nini, mimi na mwanangu Uche sema sasa ni bwana na sitaki, nataka underground, si unajua zile watu wadogo ambao yeye hawajaingia kazi ili ma fresh fresh.
Yani fresh fresh hao.
Na mabosi wanakuwa wana tabia moja kwamba sisi tuliokuwa kwenye game kitambo, sababu tunakuwa tuna malingo afu tunakuwa tuna kazi tunaziweza, kwa hiyo tunajiamini, huwaga tupendagi kunyonywa. Lakini unapomchukua mtoto mmoja mdogo ambaye ndio umemfundisha kazi, ukimwambia dola 7,000 kwake ni nyingi sana, ni kiasi kwamba akipiga mahesabu ya kibongo, hapo soko na milioni 16 17 hizi, mimi nikienda bongo pale sio kinyonge, si unajua zile atimie hela hizo ambazo sisi tushazishika tunaona kwetu zile kawaida tu, kwa sisi tunataka mpaka kuanzia dola 10,000 15,000 ndio tukafanya kazi yako. Mimi nikawa naita malingo pale, basi baridi nikamwambia mdogo kwa wapi? Nikamwambia bwana madogo hapa nini, basi kwa kama vipi tutoke nini, subiri kwanza hapa niende nikachukua hela pale, niende nikadraw hela, afu nikimaliza tunaondoka moja kwa moja mtaani, unajua zile baridi baridi. Mimi nikabidi tutoke pale kwanza, nikaingia somewhere kidogo, nikawa nimepata pata vyombo kidogo vistarter. Siku sasa kipindi hicho nakuwa na store store sometimes viwaini kidogo nini ili kutoa maumivu, sina kunywaga zangu mesadoni, sivuti madawa hapo. Nakunywa mesadoni kwa sometime moja nakuwa najisikia uchovu na nini, nagonga zangu Hennessy zile za kupima kule, kuna casino Hennessy zile zinakuwa zinapimwa, Jack Daniel zinapimwa kuna makasino makubwa makubwa kule South Africa. Kwa sometimes naweza kaingia mwe nikachukua Hennessy yangu hapa ya randi 300 400, kawekea kwenye glasi na vipande vya ice kidogo na limao kidogo, kwa nimechili huku tunamsikilizia Doni aje. Kwa hiyo nimepiga piga story na nini, bingwa kaenda katoela na nini huko katia kwenye range yake na nini fresh. Sasa Tyrese, sikiliza hapo, mwachie gari Uche afue ingia huku. Ingia na huyo bingwa mwenyewe ambaye nataka nikampe safari.
Kaambia basi baridi wewe Uche, wewe nenda na dogo huku, nyinyi mtaendesha huku, mimi naendesha na tajiri, naingia kuna gari kubwa kwa hiyo tuenzetu. Kweli tajiri akashuka kule, mimi nikawa nimekalia chuma kule, tajiri kaka kushoto, dogo janja yule nikawa nimemweka nyuma, tuko kwenye benchi sasa. Tutapiga story mwanetu Uche yupo kwenye gari ndogo ile Golf 5 ya yangu ile ambayo tunaondoka nayo. Kwa hiyo wao wako mbele nini ile fresh, tunaondoka zetu mtaani. Doni sasa anamuuliza dogo, bwana vipi, una experience na nini? Ushawahi kufanya kazi? Nikamwambia yani wewe wenyewe tunaongea naye hapo, huyo ndio mwalimu wangu, si unajua zile huyo ndio mwalimu wangu, yani huyo ndio mpango mzima, yani ndio kila kitu yani. Na mimi mwenyewe sana nijuaga kwamba vitu vyote ambavyo nikiwaga nikifanya mimi na watu wangu huwaga wanakuwaga perfect kama mimi yani, si unajua zile. Kwa mimi nakuwaga sibahatishi, watu ninawapeleka pale wanakuwaga wako understanding, yani wako kama mimi, si unajua zile. Kama mwanangu, yani mimi nakuhakikishia hapa kwanza hautotupa hela yako. Unajua zile. Hapa hautotupa hela yako, yani hela yako inaenda vizuri na faida juu. Yani dogo nyewe hapo nakupa 100% kwa mifuko miwili, ana uwezo wa kumeza. Unajua zile. Poa poa. Sasa kabla ya safari kwanza, unajua ili tusitupe hela bwana tairi hizi, unajua mimi na wewe bwana tumeheshimiana na nini, afu isitoshe mwenyewe unajua hapa sisi tumekuja kutafuta nini, ndio hivyo. Kwanza ana ule ukakamavu strong, so anakuja kungoka dakika mbili, mzee analeta pira, yeye anatakiwa anakufa na tai yake shingoni, ushampa principle za kazi. Nikamwambia tena inabidi uzitoe na wewe mwenyewe asikie, kwa sababu mimi nishampa za kwangu mimi na experience ya kazi kwangu mimi. Sababu ongea kabisa huko akusikie, dogo yuko nyuma yeye kaka tusikiliza. Sisi namsikiza na bingwa pale. Bwana yeye mazingira sio kama ile umeisha hapo hapo tu kule twende kwa tajiri. Unajua zile yani natakiwa uking'oka
Unakufa na tai yake.
Unakufa na tai yako shingoni, afu unakomaa bwana, mimi huu mzigo wangu mimi mwenyewe tu ndio hivyo, natafuta maisha najipiga piga ndio hivyo ndiko naanza. Usiseme sijui oh na tajiri ndio kanirusha sijui vipi. Kwa pale unakuwa unajenga mazingira magumu. Hata serikali yenyewe inakuwa inajua kwamba kumbe kuna watu ambao wanakuwa wana stand kwa ajili yao watu. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa utafanya mzunguko, cheni inakuwa kubwa, afu ya kuanza kunifuatilia na mimi. Mwisho wa siku hata utakuja hata nikataifishwa mali zangu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lolote linalotokea kwanza inatakiwa ujue kupambana nalo. Yani itakuwa ni mwiko kwendapo utakapoisha popote pale. Afu ile umeinua simu kwamba oh bosi huyu hapa sijui mpigieni simu sijui nini, takiwa ninakufa Kijerumani, baridi baridi, yani anapewa miteto ya kazi. Anaongea hivyo dogo na Yesu unajua bado lugha lugha vizuri, ananiuliza brother anasemaje? Naambia anasema hivi hivi, yani mimi nakwenda kama na translate pale. Si unajua zile.
Kutranslate
Namtranslate namtafsiria dogo yake. Basi dogo bwana, mazingira yako 1 2 3, tukawa tumetoka pale kweli, hii tumefika mjengoni, kwa mwanangu wewe Uche simama hapo hapo kwenye mjengo, basi laini kafunguliwa geti nini, tukawa tumechoma ndani, si unajua zile tumechoma ndani, tumetulia nini, bingwa kaagizia misosi na nini, si unajua zile, yani kaanda kama party fulani, si unajua nilivyomwambia wewe anakuja bwana, niko zangu jozi ndio hapa na tia niko sheli hapa na tia wese nini tekenye chuma nije kwa kawa kule kaandia kama kaandaa party fulani, si unajua zile kaandaa party. Afu hiyo keki kwanza aliyoiandaa keki ya suji yani kumtest yule dogo kweli kazi anaweza, unajua zile kaandaa suji zake zile, unga ambao ugali ule umesukwa vizuri kama koko za mfano wa mbilimbi, akazisuka vizuri kazitengeneza. Sasa dogo maana yeye tunasherehekea hapa nini ile hatukulala siku hiyo mwanangu. Luka debe sana, si unajua zile watoto wakaja pale, yani noma, si unajua bosi anajua ugonjwa wetu, mimi na mwanangu Uche, maana basi akatuletea vitu vyetu vile vile. Wewe ilikuwa balaa, luka nyoka sana ndani, unajua nyumba za watu washua washua, watu wanaojielewa elewa. Kwa bosi akiandaga party tu basi we watu wanavujikoki huko.
Hatari.
Tu, yani hatari, unashangaa toto zinamwagika tu hapo, machizi nini ile machizi wa kipopo nini noma, yani pale kuna mataifa mawili, machizi wa kipopo na machizi wa kibongo. Yani mabosi wale wa bongo wa bongo, unajua mabosi tuko tunafahamiana, watu wa madili sisi tunafahamiana Kwa bwana na utambulisho wa majembe yangu hayo, majembe yangu mawili ya zamani, afu na majembe yangu tena mapya nimeyatoa kwenu huko Bongo. Kwa yule mpopo yule akawa anawatambia wane fulani wa kibongo. Unajua pale kuna mtoto mmoja anaitwa China naye yuko vizuri, unajua zile. Na mtoto mmoja anaitwa Babu Ali kwa Uzenji huko, naye yuko vizuri, kasimama ni kimitikasi, unajua zile. Kwa hiyo Babu Ali akatimba pale nani akatimba. Afu kuna chafu zingine mimi mwenyewe pia nishazicharazia kule. Akaja mtoto mmoja anaitwa Brown, nishamkanyaga sana, si unajua zile. Afu akaja tena mtoto mmoja ambaye kakake nishamtupaga vile vile, si unajua zile. Kwenye mitikasi kule nishamuibukiaga kwake kule, nikamkandamiza sana, afu nikachukua mazibu, nikachukua na kazi mifuko Miwili, si unajua zile. Kwa pale ikawa kuna ile party, wakawa wamekuja mabosi baadhi wa kibongo na wa Nigeria, si unajua zile. Basi kuna ile party. Sasa ile kadi watu wanavyozidi kuingia ndani, unaingia ndani, si unajua ile ruka depe sana nini, toto zinakuja kama zote. Nikamwambia dogo, bwana dogo, sikiliza. Hapa kuna hii party sidhani, lakini mimi nahisi inaweza isiishi salama kwa sababu huu ugeni unaoingia huu, sisi kuna baadhi tushafanya nao kazi. Sema katika kufanya nao kazi, kuna unajua maisha yanakwenda yanabadilika. Kuna wengine ambao tushaishi nao vibaya, sio kipisi, afu yani hapa yeye inaweza ikawa noma vile vile. Mimi nikamfuata yule bingwa nikamwambia, bwana sikiliza bwana askari wangu mpopo yule. Hapa bwana inaweza likatokea noma kwa sababu hawa watu katika watu ambao umewaalika alika hapa, mimi kuna mmoja, wapo kama wawili mimi nishawaribia, afu tushazinguana, mimi kisha mpaka kutolea nami mikwaju, si unajua zile. Yaani tushataka mpaka kutupana yani in short. Afu tushadhulumiana vile vile yani. Ni watu fulani ambao tunatafutana. Kwa hiyo zisije zikaumana humu, baadaye patakuwa cheche atakuja kufa mtu. Sema sasa mimi naomba nijiandae kwanza kidogo. First defense mimi nilikuwa nahitaji kwanza uniazime jombo lako kama unalo nini, niaigee kabisa mimi nikae nalo. Mimi nimekuja niko empty. Sasa yule bingwa yule akamwambia bwana Tyreese, mimi mambo ya ajabu sitaki bwana. Usije ukaniharibia nyumba yangu. Mimi mambo yao ya kisera unaoniletea bwana kuna kibongo bongo huko mimi sitaki bwana. Nikamwambia sikiliza, hapa hafi mtu wala apigwi mtu. Sema tu ile inakuwa ni first defense. Anything happen unakuwa hapo mwenyewe unajiandaa, ni unajua zile. Mimi nikawa nimemuomba chuma yake na mwenyewe niwe nayo. Si unajua kwa sababu nilijua tu kuna huu ugeni huu linaweza likatokea kweli jambo. Baridi yule bingwa bwana nikamfususa nikamwambia basi kama vipi kama imeshindikana bwana singo ya tufunge safari nini tujichenge. Nalinga tena afu na mwanangu Uche tena nimemteka afu Uche ndio ndugu yake na yeye ana shida ya watu hawasafirishi. Unajua zile. Akawa hana sei. Mimi nahitaji anige bomba, si unajua zile. Anige bomba yule Saloni simpopo ana bomba yule. Kwa mimi nahitaji anige bomba. Bwana mimi bomba yangu ambayo nimeisajili mwenyewe nao mimi mwenyewe siwezi kukupa wewe. Unaweza ukafanya mambo ya ajabu afu kesi nitakuja kupewa mimi, nitakuja nitakuwa kama nakwenda natafutwa mimi. Nikamwambia wewe ukosi bomba nyingine ya emergency yoyote. Mimi nige bomba yoyote tu na yani haiwi noma nini. Kwa hiyo mimi nikaforce yale mazingira yangu kwa sababu nikawa najua tu kule tulipoingia wenyewe kule kuna watu tushaishi nao kwa visasi visasi. Afu mimi mwenyewe nishaingia afu nishaingia kinyonge yani sina kwaju. Kweli mwanangu yule akakujua mimi nikamtishia pale nikaingia kwenye gari. Wewe wanangu tuondokeni. Mabada mabada. Wait wait. Akaza zake ndani njoo. Akafungua mwanangu kwa nikaingia kwenye godoro mwanangu katoa mzee kanipigia bomba hiyo. Kunigia ile bomba nikaangalia nikaitoa magazini kwa nikaangalia kule mashine ye ipo kweli baridi nikaicheki nini baridi nikamwambia mwanangu Uche sikiliza. Umeona hapa leo kuna ugeni, umeona? Na mwenyewe ukiangalia kule kuna ukumbi pale ndani kuna kama ukumbi sebleni yani mix ile unajua muziki nini parties unajua hapa kuna watu watakuja wengine mwanangu sisi tushaishi nao ile kinoma afu wewe hautokubali unione mwanangu mimi naitwa unyonge sijui unanielewa vile.
Unyonge.
Kwa hiyo hapa mimi nimeomba hii chuma ili tujiandae mwanangu. Afu mimi nikatoka nikazama zangu nikachukua ule ukapi wangu, nikautoa ule ukapi wangu nikamwambia mwanangu Uche, yani mimi na yako nitakiwa tunakuwa man to man. Yani nikikaa city mwanangu na nakaa yani mpaka party inaisha mpaka tunajua tunafanya nini yani hivi baridi. Ule ukapi sasa nikawa nimemgia mwanangu Uche.
Uche.
Si unajua zile ukapi nimempa mwanangu Uche, madogo nini hawaelewi kinachoendelea. Basi tukawa tumeruka pali nini ile ruka pali waona kibao wanazidi kuingia. Yani chuma zinapaki tu nje. Si unajua zile. Huyu kaja na chuma hii, huyu kaja na chuma hii, huyu kaja na chuma hii, kaja na chuma hii, mtako. Mitaa tena ya ushuani ushuani, si unajua zile. Bonge la party. Hamadi mwanangu kaingia mtoto mmoja anaitwa Brown, si unajua zile. Kuingia ule mtoto anaitwa Brown, mimi siku nikuponimea. Yaani nimechill sehemu moja, yani kuna tata zile nyekundu nyekundu, yani sionekani onekani vizuri, si unajua zile kizani kizani kidogo. Mimi nikawa namuona anashuka nini tata, nikamwambia Uche wewe unamuona yule? Unakumbuka dogo yule mazingira tulioishi naye? Nikamkumbusha pale nikamwambia twende. Karibu. Nimefika sasa kwenye utambulisho nini, si unajua zile bwana sasa hapa yeye na utambulisho yule mpopo sasa nikuja bwana party hii, si unajua yeye nawatambulisha chafu zangu, si unajua zile mwanangu party unajua watu wangu wa kazi kwanza niko kwanza na yani timu iliyokuja kwanza iko na mkubwa wao kiongozi wao bwana Mr. Tyreese, kwanza njoo mbele hapa. Nikainuka zangu pale shangwe nini, si unajua zile. Sasa nilipoinuka nini napanda zangu pale juu kwenye stage. Naangalia angalia huku na huku, bomba yangu mimi ninayo Kinyamsisi, si unajua zile, afu tuko kwenye jengo la yule mpopo mwanangu, si unajua zile. Nimeinuka pale sijini kwa ladies and gentlemen, si unajua zile, na watu haya machizi nini bwana, na mwanangu TYRESE nini, nimekuja na wanangu fulani, kamuita chafu yangu mwanangu Uche, nikamtambulisha Uche anakwenda pale, yani kama rais yule Uche ndo waziri mkuu, si unajua, au makamu wa rais. Yani baada ya mimi anakuja mwanangu.